Huku tukiangazia jinsi wakazi wa eneo hili walivyovalia njuga kupata riziki kutoka kwa watalii wanaozuru humu nchini, safari yetu ikaanza kutafuta wale ambao waliokuwa na moyo wa kutoa kiasi cha kwamba hawakujua kwamba wanafujwa. Kwa kimombo wenyewe husema philanthropic, au watu wenye moyo wa uzalendo katika kutoa. Kutana na Peter ambaye anadaiwa kuja humu nchini akiwa na fedha zake, lakini tetesi ni kwamba alizifuja kwa kina dada ambao sasa ni wamiliki wa majengo ya kifahari na kubaki mikono mitupu, hana hanani, akiulizwa haungami. Tunawasili wakati mvua kubwa ikinyesha. Anadinda kutuzungumzia, kwani anasema hasikii vyema na anachohitaji ni fedha kiasi tu za kununua sigara ya kukata makali ya homa. Kesho yake hatukukata tamaa, mie na mpiga picha Moses Baya tukaamua kwenda kumjulia hali. Tizama jinsi anavyochungulia kabla ya kuingia kwenye kijumba chake. Na kamera zetu zikapenya hadi ndani ya nyumba yake. Ililazimu majirani kumwomba kuzungumza nasi. Lakini kabla ya kuzungumza nasi, alitaka kujua iwapo tutampa pesa za sigara baada ya kufanya naye mahojiano.
No, I have no pensions. I have the pension. I'm better too young. My pension coming in 10 years. Hear me. In 10 years. They can I give you 20 shillings, 20 shillings, 20 shillings. You can see, you can see. No problem.
Na hata eneo analoishi halifahamu.
The member of parliament of this area.
All. No. Kilonzo, the Kalonzo? Kilonzo? Yes, sir. Kalonzo. Kalonzo is a good man. Is the next president.
Na baadaye anatuelekeza nyumbani mwake na kutueleza mengi zaidi.
Look, my kerosene cooker. Profi.
So how much do you pay here for rent?
500.
And do you feel safe by staying here? Do you feel safe?
I feel good. I feel good. It's no problem.
Ni mtalii aliyekuja humu nchini akiwa na mamilioni ya fedha, lakini wanawake wakamponza.
Sababu alikuwa na msichana na hata wakati mwingine huyo msichana anakuja, lakini unakuta walikorofishana, so kwa wakati huo wako pamoja. Sasa unakuta msichana akipata pesa wanakosana na huyu mzungu, huyu mzungu anafukuzwa. Unakuta sasa wakati mwingine hayuko na freedom mahali pale. Sasa unakuta alichukua hatua ya kutoka kule walikuwa wanakaa na huyo msichana wake mpaka kuja kukaa huku kijijini.
In Europe. And have all. I have a car, I have a freezer, I have a wash machine, I have all. I have a very big rooms.
Ukiangalia hapa sahii kuna watu wanamdai sana, nyumba anadaiwa, lakini huanga analipa baada ya kutumiwa pesa mwisho wa mwezi. Kwa hivyo watu wengi wanamdai, lakini huanga analipa.
Kwa kuwa hana fedha sasa, hakuna anayempapatikia.
Aber look, I have light. Ich have electric light.
Na sasa nasa zimemponza na kubaki hohe hahe, asiwe na pa kukimbilia, ila tu kutangamana na wakazi wa eneo hili la kaskazi. Ni vituko uswahilini, kwani baadhi wanaona kwamba kutafuta ajira inategemea na bahati ya mtu, na badala yake kuonelea njia ya mkato ni kutafuta wazungu na kuwakamua. Na huku wengi wakisalia katika kiza cha starehe, imekuwa ni kama kucheza mchezo wa karata au bahati nasibu, kwani kuna kupata na kukosa, na maji yakizidi unga utajikuta umepatwa kama ilivyomtokea Peter.
Lulu Hassan, makala ya Kizaa cha Starehe, KTN Leo.